Na maisha ambayo itakuwa ya kufurahia hapo mbeleni, iwepo nitajiweka tayari Yesu anapokuja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno tutakaolisoma ni katika Isaya 6 tukianza na Yeremia 1:4. Neno linasema ya kwamba, na neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno ni mawili hapo tunaoguzia kukujua. Yeye anakujua tangu mwanzo, kabla haujazaliwa, ukiwa damu, yani ama kabla haujajulikana mahali utatoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kule kujua. Bwana Yesu asifiwe. Naweza kumjua. Tunaongea juu ya kanisa ambao tuko nao kwa sasa. Kuna kule kumjua, kukujua yeye Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wewe kumjua, tukizingatia jambo moja, kujua. Tukiongeza la pili, utendaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kujua mtu lakini ukose kutenda kile anataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hilo haujamjua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio unamjua, lakini utendaji hautaki kutenda kile anataka. Na hapo ndipo unaona ukisoma Isaya, maisha ya Mungu anapokujua kuna mipango huwa amekupangia ukiwa haujajulikana. Ameweka mpango fulani mbele yako, kazi fulani mbele zako, maisha yako anaijua vilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo anapokupangia katika maisha yako anakusudia, maana umemjua, amekujua. Baada ya kukujua, kuna ile kazi ameweka mbele zako, na hiyo kazi ambapo ameweka mbele zako, ama jambo lile ameweka mbele zako, linaweza kufikia mahali lifanyike ama likose kufanyika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini likose kufanyika? Tusome Isaya 6. Aliye na kitabu hicho, Isaya 6 inasema ya kwamba, na katika mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho cha juu sana na kuinuliwa sana, na pinde za vazi lake zikalijaza hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa ni Isaya. Hapa kuna Yeremia na Isaya. Isaya alijulikana akiwa bado tumboni mwa baba yake, na baada ya kutoka, kabla hajatoka akatakazwa. Hapa ni Isaya, naye ndio huyo anasemekana wakati huo huo ni mwaka wa Uzia. Aliishi kanisani kama hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiishi pale kanisani alikuwa mhuduma mzuri sana. Kumbuka, huduma si yangu. Bwana Yesu asifiwe. Huduma sio yako. Hiyo kazi ya huduma si yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina mwenyewe. Maandiko yanasema katika Yohana, waraka wa Yohana pale nyuma, inasema kuna wale wanaotawala kule juu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Vitu vingapi? Viwili.
Kuna vile vinavyotawala hapa duniani. Vingapi? Viwili. Vile vitu viwili vinne huwa vinaambatana ili viweze kutimisha huduma iliyowekwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini na nini kule mbinguni? Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni kanisa. Hiyo ni nini inafanyika kule mbinguni? Ndio huduma yako imarike. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapa duniani, pole sana. Maandiko inasema kule mbinguni kuna viumbe vitawalao ambao ni roho na neno, na hapa duniani maji na damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini vinatawala hapa duniani? Maandiko yametuambia hapo kwa Yeremia kwamba kabla haujaumbwa kule tumboni alikujua, na kabla haujazaliwa kutoka tumboni alikutakasa. Maandiko pale nyuma inasema vinne, viwili juu, hapa duniani viwili, ambapo mbinguni ni roho na neno, na hapa duniani maji na damu. Kumaanisha kwamba maji ilikufanya uitwe wa ushirika wa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ikakutakasa. Neno lishuke lije liingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili uweze kutawala. Na huduma ya kule juu ikifunga, hata ukitawala au ukifanya huduma hapa duniani, hiyo ni yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi akasema hivi, Isaya alikuwa mmoja kanisani, mhuduma. Tuangalie sana nisifanye huduma ambayo ni yangu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini iwe ni huduma itakayoshirikishwa na itakayosimamiwa na mwenyewe akitawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya alipoishi mahali pale alihudumu, mhuduma mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Na alipokuwa, hebu tuseme mwalimu, huyo ndugu yangu ni mwalimu. Saa hii anaweza kufundisha, afundishe vizuri na awe kuna kile tuseme sijui kibali cha serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Amelipwa na serikali. Bwana Yesu asifiwe. Basi lakini atakapotoka pale ujuzi haujaisha, anaweza fundisha tu, lakini hayuko chini ya serikali. Bwana Yesu asifiwe sana. Polisi anaweza kuwa na kiraoni uniform. Bwana Yesu asifiwe, na awe mtawala mzuri, lakini atakapofutwa vile alikuwa akishika watu anaweza shika tu, lakini akipatikana ni hatia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ule ujuzi haujaisha. Mtumishi huyo aliishi kwa hali hiyo, ni mkufunzi mzuri, lakini ndani yake utendaji hauwezi kutendeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa mhubiri ama mtu ambaye alipewa sifa kubwa. Naongea nikijua wewe, hata ukisema wewe sio mhubiri, ukiwa kanisani wewe ni mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna lile litatoka linataka lisaidie mtu. Akiishi namna hiyo akawa mtu ambaye alijulikana mbeleni, Mungu alimjua, lakini huduma nayo ikafungwa. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya kuhudumu kivyangu inafaa sasa nipase sauti ninyakue huduma yangu. Isaya alipokaa pale kulikuwa na ile packaging yake.
Ilikuwa imewekwa kando, lakini haikuwa inafanya kazi maishani mwake. Maandiko yanasema malaika pale walikuwa wamejikunja, hawana kazi yoyote. Watahudumia nani? Watamhudumia nani? Mabawa mawili wamefunika uso, hawaoni Isaya. Mabawa mawili yamefunga miguu, imefunika, kumaanisha huduma mbinguni imefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya hapa amekaa, maandiko inasema alikuwa mtu hajijui, hajielewi. Kwa nini hakuwa anajijua? Kama ningekuja siku ya leo namna hiyo nikwambie wewe umbwa, wewe ni umbwa sana wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama nikikuja nikwambie ndugu Jambo anakaa hivi na hivi, masengenyo. Mhubiri huyo alikuwa mhubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekaa pale, hakuna lolote angefanya, lakini ikifika siku ya Jumapili ama siku ya kuhubiri ya huduma, ni huduma mzuri sana. Siku ingine nikaambia ndugu yangu, mimi nikikuuliza wewe huwa unasengenya hapa kanisani? Akasema hapana, maana aibu inamkula. Mimi ni mtu wa kanisa, nimeokoka. Aibu. Nikamwambia mimi siogopi, huwa nasengenya na ninakiri ninasengenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuepuka masengenyo naweza epuka. Nikamuuliza, hebu niambie vile wewe huwa unaepuka. Nikamwambia ona, saa ile nikiona ndugu Odhiambo kama huyu ana jambo nataka nisuluhishe, lazima nitamsengenya. Na simsengenya na mtu, na roho yangu hapo ndani. Tunasengenyana wawili ili nipate suluhisho ya kuja kuambia Odhiambo huyu Odhiambo ilikuwa hivi na hivi, lakini kwanza nimemsengenya hapo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Si nimesengenya? Kwa hivyo kama ni dhambi ni dhambi. Na nikikwambia maandiko yanasema asitie dhambi hatafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo naweza kujipaka ile chokaa juu ya utakatifu, lakini ndani sijapaka. Niko mtakatifu, wakiniona wote fulani ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yeremia naye anasema nini? Anasema hivi, uwazi wa moyo mimi Mungu ndiye ninao. Mimi nimekuficha, lakini uwazi wangu Mungu anaujua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anaushika vizuri sana na anauona kabisa. Saa ile ninaposema mimi namjua Bwana, yeye naye amelea moyo wangu namna hii, anausoma vizuri kutoka asubuhi. Genesis anasema ya kwamba na wakati ninapoamka asubuhi, Mungu anasema hivi, nainamisha kichwa nikitazama ndani ya mioyo ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anasoma unapoenenda mambo, ukisoma kitabu cha Hesabu anasema na unapotembea kila siku, ukienda ako na wewe, ulipotoka nyumbani anaandamana na wewe, safari zako anazihesabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi anahesabu kila mmoja. Maandiko yanasema Isaya alikuwa vile, akaishi maisha yale, mhuduma, mwimbaji, mtu mwana wa Mungu ambao ako kanisani, lakini kule juu huduma ya Mungu imefunga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imefunga, utumishi wowote hauko. Mwana wa Mungu ndio, lakini kule juu hauhesabiki. Hapa ni mimi naweza kuhesabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor anaweza kuhesabu.
Mwingine yeyote anaweza kuhesabu, lakini macho pale akiinamisha, anasema roho ya binadamu mimi nailea na uwazi wake naijua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anahesabu moja kwa moja. Isaya akaishi ile maisha kanisani pa Mungu, mkufunzi. Ona Biblia hii ninayoishika naweza kuibeba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niwe nimeibeba kila siku naibeba, lakini unajua kile haifanyi ni kutoa ile dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anasema ninakuambia, ndio naona wakati huu mtu akisoma akifikia mahali jambo limemgonga ndani ya ile neno, anatamani kurarua ako kakaratasi. Lakini mambo ya hofu ni kwamba ukirarua hii bado ingine nasema, ukienda utakutana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alafu inakaa ni vile. Na ukisoma Habakuki naye anasema hivi, nimewaandikia jambo hili wanaoona na wasioona, na liwekwe juu ya mlima, akimbiae awe amesoma. Sasa ukikimbia liko ndani. Na hiyo siku ikifika, maandiko yanasema nalo litasimama kama binadamu. Nikisema ulifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio nasikia mtu anajistaki mwenyewe. Hata mtoto mdogo huwa anajistaki bila kujua anajistaki. Anasema ya kwamba sitaambia mami tulikula mboga. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile dhamira ikifanya kazi, siku hiyo itafanya kazi. Ukijistaki, sitasema nilikuwa nikifanya hivi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaya akakaa pale. Kwa hivyo maandiko unaweza kuibeba. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kusoma, unaweza kubadilisha, unaweza kufanya chochote, lakini maandiko kile hakifanyi haitaingia kukulazimisha wacha hivi. Wewe ni usome, chukua hatua. Wimbo ukasema chukua hatua, chukua hatua. Eh? Wewe mwenyewe nimesoma, nimeingia ndani. Isaya akasoma akahubiri kama vile mimi nahubiri, lakini mtendaji ndio mimi nataka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Alipokuwa akihubiri pale hakufunuliwa macho aone ile kazi anafanya iko out. Huduma yake ilikuwa imewekwa packaging fulani. Hii kazi inangojea Isaya, lakini haiguzi hata kidogo. Huku nina furaha sana, lakini hajaguza ile inatakiwa. Haleluya.
Amen.
Ikiwekwa pale kila siku, hapo ndipo Mungu alikuwa akiangalia. Na ikafikia siku, maandiko inasema maserafi wamelala usingizi, wanataka wakuhudumie. Ripoti gani atapeleka? Atasema nini? Ikawa maishani ni hivyo, lakini ilipofika anataka afunuliwe kasi yake, anasemekana Uzia alikuwa amemzuia. Sijui wewe ni nini kimekuzuia? Hiyo packaging imewekwa kando hiyo, usiiguze, usifanye hivyo. Alipokufa, baada ya kukufa akiwa kanisani kama hili, ndipo sasa wanasemekana kuna nguo ilishuka ikaingia mpaka kanisani pale. Ukisoma inasema, inasemekana inaitwaje hiyo nguo? Ukisoma kitabu kingine Kiswahili inasema inaitwa kaniki. Maana ya hiyo neno inasema matendo ya haki na kweli. Ilipoingia pale, maandiko inasema inamwendea Isaya, akasikia hekalu linatingizika. Alikuwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini matendo ya haki ilikuwa haimo.
Lakini sasa ndiyo inakuja, inamshukia, inakuja. Ilipoingia mahali pale, Isaya akajijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio akaweza kujua mahali ninakaa ni mahali pasipofaa, watu ninaokaa nao ni watu wasiofaa, mdomo wangu umejaa mabaya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa anahubiri, lakini mabaya kwa ulimi wake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa akisengenya, maandiko anasoma. Alikuwa akinena yasiyo mazuri, lakini maandiko, unajua hii, hata nikiingia kwa baa na niende kukunywa na niwe nimeshika namna hii, hautaona Biblia ikiingia kwa mdomo usikunywi. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko hapo tu, nitakunywa nikiwa nayo hapo, lakini hawezi kunisiba mdomo. Haijafikia wakati wa kunisiba mdomo, lakini wakati utafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni kupigana, nikiwa nimeiweka hapa, nitapiga mtu magume sana, na iko hapa, haitanishika mkono, lakini nimeisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaya akawa vile, akaishi mahali pale anahubiri, lakini imefikia wakati wa kufunuliwa, wa kufungua macho, ajue maandiko yanasema, na malaika wale waliposikia vizingiti vimetikisika, maandiko yanasema malaika walipata kazi. Hapo ndio walianza kusema haleluya, haleluya, utukufu wapi? Ndio wakaweza kufungua miguu yao waweze kutembea, mabawa wakatoa machoni waweze kuona mmoja ambaye amefunuliwa hali yake aliyekuwa akiishi nayo, njia aliyekuwa akipitia. Ndugu yangu, usiwe wadanganyifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maandiko haiwezi ikakukanya kile unatenda. Mimi utanidanganya, mhubiri utamdanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uje hapa nikupake yeye, niwe nikikupiga na ile matawi kama Petro yule alisema, unapenda hivyo matawi ndio tunataka, lakini achapae kiboko hivi amekosea. Wakati alipofikia mahali pale, amefunuliwa yeye mwenyewe, maana amechomwa ulimi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anachomwa ulimi kwa nini? Mshirika mzuri kanisani anafaa kuchomwa ulimi na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikimbia kwenye madhabahu ya Mungu. Soma Ezekieli, soma kitabu ya Zekaria, utasikia makoreo ya Mungu, hekalu la Mungu. Wakakimbia pale, wakatoa moto, naenda kuchoma. Isaya leo angeweza kuongea vizuri bila matusi, bila kusengenya, bila vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipokuwa amefunguliwa, akajua hapa ninakaa hapafai. Wakati anapoulizwa nitume nani? Sikia, mtu alikuwa ametumwa, anafanya kazi, anahesabu ametumwa, lakini tena swali linakuja nyuma, nitume nani? Wewe ulitumwa na tena nataka kutuma mara pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema nitume nani? Maana umejitambua. Yule Packaging imewekwa pale tu bado. Inangoja huduma ambayo itakayesimama ikifanya juu mbinguni na ikifanya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo ndipo maandiko yanasema wakati unakuja watasema tulimfanyia Bwana kazi, na Yesu naye aseme tokeni mbele yangu siwajui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana nilifanya kazi ya huduma yangu hapa na kule juu mbinguni imefunga. Hapa nilikuwa nikifanya mahali pako na vita mako, maana iko huru. Hiyo huduma yangu hapa duniani iko huru. Naweza kuifanya nikisengenya, naweza kuifanya nikipiga vita, naweza kufanya nikifanya lolote, maana liko huru. Maandiko yanasema pitieni njia iliyo nyembamba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana hiyo hauwezi kupita ukiwa na mzigo. Ukisoma Yeremia akasema, na msiingie Yerusalemu mkiwa mmebebana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mmebebana mzigo. Isaya aliposema hivyo, basi akafunguliwa. Maandiko yanasema wakati aliposikia kulikuwa na ujumbe uliletwa hapo kanisani. Nabii mwenzake ndiye alileta unabii. Na alipoleta ule ujumbe, maandiko yanasema alipousikia basi akajitambua na akajijua na akajifahamu, akajua nikitembea hivi hakufai, nikinena hivi hakufai, nikiishi hivi hakufai, katika safari niliyoianza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Baada ya hayo Isaya alikuja, maandiko yanasema akawa mtumishi. Ile packaging ilikuwa imewekwa, ilifunguliwa. Tunasikia akiwa yeye amekuwa mkubwa kuliko na yule mhubiri alimhubiria. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akawa tunasikia senior prophet, na huyu naye alikuwa minor prophet. Maana amekubali kuchukua kutoka mahali alipokuwa. Nataka nikwambie, hauwezi ukakaa mahali ulipo, mahali dhambi uliyo nayo imekuweka, maisha uliyo nayo mahali imekuweka, na uweza kuhudumu ama uweza kufungua ile seal ambayo Mungu ameweka. Nahitaji kuitwa ama kukaa katika nyumba ya Mungu nikiwa katika huduma yangu kibinafsi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio ile huduma unasikia Yesu akiikana, anaikana, tokeni mbele yangu, siwajui mahali mtokapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo kama nilianza safari, nisijifanyie dhambi, wache niingie pale hapo mahali anataka, niweza kutembea namna anavyotaka. Isaya alipojitambua, alipojijua, alihesabika katika ile hali, alihesabika kuwa sasa ni nabii wa Mungu. Alihesabika vile wewe unaweza kuwa katika nyumba ya Mungu, aseme ya kwamba huyu ni mshirika wangu, namtambua, ana ushuhuda juu yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati Ayubu aliposimama, neno linasema ya kwamba shetani, umetoka wapi? Akasema natoka kutembea huko duniani, umenionea mtu wangu. Mungu akasema mtu wangu. Angesema umenionea yule mtu, lakini kwa maana alikuwa na ushuhuda wa Ayubu, alisema mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kanisa, ni wakati wa sasa mtu kuweza kujielewa.
Pasipo mimi kujifunika ama kujistiri uchi wangu kwa mwenzangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asijue yale mimi nafanya, lakini uwazi nao hautambui, kuna yule anaona uwazi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile mimi najali ni jambo pastor asinione, mshirika mwenzangu asinione, kanisa lisinione, lakini mahali nilipo kuna siri. Zamani kulikuwa na nguo zingine, hiyo nguo ilikuwa inaitwa flat. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ikishika inashika hapo. Haleluya.
Amen.
Wakati inashika hivyo, nikawa na my classmates. Hiyo nguo ikishona na shonwa hapa na inawekwa mfuko ingine ndani. Sasa kama ungeweza kukaa, ukikaa unaona saa yote ni what hakutambuliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ilipofikia ikaonekana amezidi sana, nini, akachukuliwa akawekwa kando. Kale kamfuko kadani, badala ya pesa kulipatikana kuna mali ingine ile nauma, si ya kumfaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mali ambayo haiwezi kumfaidi. Alipowekwa namna hiyo, walikuta chawa ndizo zimejenga pale, sasa ndizo wanatingishanga kila wakati. Nataka nikuambie, kila siri itaonekana. Mali isiyokufaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umeistiri, umeifunika, umesema hiyo ni yangu, natembea nayo, haiwezi kajulikana. Basi hawezi kujua. Bora sadaka, bora fungu la kumi, bora kingine kingine. Lakini Yesu anapokuja, maandiko Sefania anasema watakuwa wamesimama wote wakiwa katika nguo nyeupe, lakini mwenye kuchagua ni nani? Yeye mwenyewe atachomoa tu akienda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri wakati unaishi katika nyumba ya Mungu, jitambue, jijue ule uwazi ule Mungu anaoujua uko hakika. Akiangalia hapo anaona kitu kizuri, pana ile ya ule rafiki wangu, mali isiyofaidi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati anapokuja akuweke uwazi, akute hii mali siyo yangu hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Isaya alikubali, akajitoa, akapewa namna alivyohitajika. Na mimi je, hapo ni mahali tunatakiwa turudi, tuanze kuuliza hapo, nimekaa katika nyumba ya Mungu, ni nani nayemwogopa? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na siri yangu na Mungu inakaaje? Maana naweza kuimba, naimba na msifu Mungu, lakini naye kule juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naweza kububujika, lakini kule juu. Naweza kutenda lolote na niwe na sifa chungu nzima, lakini kule juu. Sifa iletao faida ni sifa iliyo juu, iliyoletea Ayubu sifa nzuri. Umenionea mtu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Umenionea mtu wangu. Yesu anasema nini? Maana maandiko Zaburi anasema kila wakati macho ya Mungu ameinamisha kichwa kuangalia kikundi cha watakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kichwa iko pale kuangalia pale. Hapo ndipo ameinamisha kichwa chake, Akiangalia, akitazama mtu wangu, na ndiposa akasema aliye wangu hakuna kitu kitakayemtoa mkononi mwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kila siku tunatolewa mikononi mwa Yesu kila dakika. Ukiona saa ile unaanza kusema ni matusi, umetoka kando. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati mzuri nisiwe kama Isaya. Hii maandiko ni hatari kubeba tu, hiyo nakaanga tu kutulia, kutulia, kutulia. Tembea ukiwa umeibeba, haiongei, na hakuna wakati atakwambia nafanya makosa. Wewe mwenyewe jisomee, angalia pale, soma. Hiyo ikasema, maandiko ikasema, imani bila matendo imekufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matendo pasipo imani imekufa. Vitu viwili vinaambatana. Kwa nini? Mwandishi aliyenena jambo lile aliona nini? Akasema hivyo. Huyo ni mtu alitembea na neno likiwa hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi na hivi wanatembea pamoja, lakini hakuweza kuliamini. Maandiko ukisoma mahali unasikia ya kwamba Jacob ndugu yake Yesu wakitembea pamoja na Yesu, angeamini huyu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Yesu wakati amefufuka akaenda, lo, kumbe alikuwanga Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu ameenda, ndio naamini, anaamini. Sasa imekuwa vigumu kuamini, kumwamini wakati haumuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni wakati wangu na wako nianze kujipeleleza ndani. Nina lile nalosikia, lile nalijua, yale nayojua kujihusu, basi hilo ndilo patanisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiwe kama Isaya, alikujua ndio mwanzo. Asubuhi nikaamka nikajiuliza maswali. Paulo ni mhuduma mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alihudumu kuhudumu kwenyewe. Daudi hapa mhuduma mzuri, lakini ukienda kwa Biblia utakuta kuna utofauti kwa hawa watu wawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Swali mtu akauliza, Paulo wakati aliokoka alitubu yale aliyokuwa akifanya? Hiyo nitakuachia. Na Daudi kama mtumishi wa Mungu alikuwa anatoa toba juu ya yale alikuwa akifanya. Maswali ni mawili. Lakini ukienda katika kitabu cha Zaburi inasema ya kwamba Daudi ndio dhambi zilikuja zilikuwa zikimjia akiziona na macho, lakini anasema nikikutana nayo ndani ya mifupa yangu inaungua kuungua kwa ajili ya toba. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa ameogopa ile dhambi kiasi toba yake ilikuwa ni kuugua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiambiwa anza hesabu dhambi ya Daudi ndani ya Biblia utakuta ni nyingi. Ukiwa wewe ni hakimu unasema huyu aende jehanamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alikuwa mtu aliyejitolea, anajua hii ni dhambi, itoke ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni vizuri kukaa kanisani, lakini nijue kuna siku, na hiyo siku inapofika kuna mwenyewe yule mimi nangoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni tuko na wewe pastor, lakini maandiko inanifunua macho ikiniambia pastor, mwinjilisti, kila mtu, sisi sote kuna yule tunayengojea atakapokuja.
Siku hiyo nikiwa pastor nitakuwa nyuma sana, nikiwa mwinjilisti nitakuwa nyuma sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana sasa nataka kujua nitaingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaingia mahali pale ama mimi ni wakubaki. Hapo ndipo unasikia Ufunuo ikisema ni maombolezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia muda ule ambao umetumika, muda ambao umekuwa ukisema Yesu ni Mwokozi, ukiambiwa mlango umefunga. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ni majuto, kilio, ambapo inasemekana wokovu si kwa wingi, lakini wokovu ni kwako wewe binafsi. Ukija hapa tunakutana, lakini ukijua umejitayarisha namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua umejitayarisha namna gani. Kitabu cha Yuda kinasema hivi, na muwe tayari kupigania imani yenu ile mliyoipokea. Vita ya kupigania imani mliyoipata mara moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna wale, hayo mstari wa ajabu, kuna wale ambao wameingia kati yenu kwa siri, lakini sio wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni swali langu, nimeingia kwa siri, ni wa kikundi hicho, nitoe uasi wangu nionyeshe Mungu, nisiwe mtu wa siri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini niwe ninayehesabika. Yesu akija, wimbo unasema anikute tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Daraja niliyoijenga isivunjike mapema. Bwana Yesu asifiwe sana. Iwe kanisa linalo kusudio la kujua mahali ninapoelekea si pa fulani, ni pangu. Bwana Yesu asifiwe. Mahali naelekea si pa fulani, ni pangu. Na yule Zaburi ikasema yeye ndiyo lango hilo, Yesu. Yeye ndiye atakayekuwa lile lango, si kama hapa Kenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vile naweza kuonga mtu nipite. Deuteronomy inasema utendaji haki ndiyo atakayokuwa hongo ya mlango huo. Maana ulitenda haki, nitaongana kupita hapo hiyo mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Deuteronomy. Kama unafikiria mhubiri ako hapa, utasema ndugu Washington ndiye alikuwa pastor wangu, atasimama mlangoni, yeye ndiye atakayenifungulia nikipita, nitampea kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna pale hapo, atakuwa mwenyewe. Ndiyo sababu Danieli akasema siku hiyo ni siku kama ya kura. Bwana Yesu asifiwe sana. Mazuri kama itashinda, mlango ni wazi. Kama haitashinda, basi ni maombolezo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Shughuli nzuri ni ya kutafuta undani wangu sasa, kusimama kumwambia Yesu, hili nitende, hili nitende, na sio hapa, hata nikitembea barabarani nijijue uwazi wangu kwa dakika, sababu maandiko yanasema na tumshukuru Mungu siku ikiisha kama sijatenda dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ikiisha kama sijatenda jambo, nishukuru Mungu. Bwana awabariki sana.
Bwana.